Kwa tabasamu, baba alimpokea na kumkumbatia mwana kwa furaha isiyokuwa na kifani, kana kwamba ndiyo mara ya kwanza wawili hawa wanakutana hapa duniani. Ila ni nafasi mpya wawili hawa kuanza upya maisha yao baada ya kisa cha kusikitisha kutokea, nusura kuwatenganisha kabisa. Wawili hawa walikuwa katika hospitali kuu ya Kenyatta baada ya wiki 2 za kulazwa.
Inasemekana kuna beneficiaries ambao they are not genuine na wanajaribu kubenefit kutokana na huu mkasa.
Uokoaji katika jengo lililoporomoka huko Huruma ulikamilika mapema wiki hii.
To do the search from the building collapse area downstream environments, we only managed to recover some document and a few property, but we did not get any human being.
Kulingana na idara ya kushughulikia uokoaji katika majanga, wanawake watano na mwanamume mmoja bado wangali wanapata matibabu hospitalini Kenyatta, idadi ya waliofariki ikifika 51. Miongoni mwao ni mamake binti huyu mdogo ambaye sasa atategemea penzi la nyanyake kama malezi. Lakini kabla ya kufika nyumbani, mhisani aliyemlipia shilingi 30,000 aliyekuwa akidaiwa hospitalini alifika madukani na kuinunulia jamii hii nguo na vyakula ambavyo vitawasitiri kabla ya Ralson kurejea kibaruani. Safari hii ikafikia kikomo mtaani Huruma, mita chache kutoka kwa jengo lililoporomoka. Nyanya akimwelekeza mjukuu wake nyumbani. Ndugu, marafiki na majirani walikuwa hapa kumtazama Malaika aliyestahimili giza chini ya vifusi kwa zaidi ya saa 96 na kunusurika kifo, mahali ambapo palisababisha maafa ya wengi.
Juve nilikuwa Kenyatta sikujua kama naweza toka. Hata wakati mkasa ikitendeka sikujua kama kuna kitu naweza okoa.
Lakini katika furaha hii ya kumpata mwana, familia sasa inaangazia matayarisho ya mazishi ya mamake Darlene.
Kama sitaweza kupata msaada kutoka kwa serikali, nayo itakuwa ngumu.
Malaika Dalarin haelewi ni kitu gani kilichompata zaidi ya wiki 2 zilizopita kumpoteza mama, na sasa hajui ni hatima gani maisha yake yatafuatia. Ila kwa familia wanafurahia, kwani baada ya dhiki faraja imewajia. Leila Mohamed, QTV, Huruma.